Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU anasema wakati huu wanapaswa kabisa waliangamize kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas ili waweze kuwapata mateka wao. Waziri Mkuu huyo wa Israel Bwana NETANYAHU amesema jeshi linapaswa kukamilisha mipango ya kuliangamiza kabisa kundi la Hamas huko katika ukanda wa Gaza ili kuhakikisha mateka wanaachiliwa huru. Kauli hiyo ameitoa siku ya Jumanne wakati alipozuru chuo cha mafunzo ya kijeshi kabla ya mkutano unaotarajiwa wa wakuu wa usalama kuzungumzia mipango ya vita vya Gaza. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa NETANYAHU alitarajiwa kukutana na mkuu wa majeshi wa Israel pamoja na waziri wa ulinzi, na inadaiwa huenda kiongozi huyo akaamuru kukaliwa kimabavu ardhi yote ya Palestina. Wakati huo huo, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kiutu OCHA, Jens Laerke amesema Gaza inahitaji mamia ya malori zaidi ya misaada. Misaada imeingia, unajua malori kadhaa yanaingia kwa siku, si ndio? Mahitaji ndani ya Gaza ni kwamba inapaswa kuwa na mamia kwa mamia ya zaidi ya malori, sio tu kila siku, kila wiki, lakini kwa miezi na labda kwa miaka ijayo, alisisitiza Laerke. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Laerke amesema mahitaji ya Gaza ni makubwa na kwamba kuna watu wanaokufa kwa njaa kila kukicha. Hata hivyo, anasema kwamba serikali ya Israel imekuwa haijali ni nini ambacho kinaendelea na hivyo imekuwa ikiwahitaji tu mateka wao bila kuangalia ni namna gani wataweza kuwapata. Hata hivyo, NETANYAHU ameashiria zaidi kwamba lazima operation pana zaidi ya kijeshi Gaza ifanyike. Bwana NETANYAHU amesema alichukua uamuzi wa hatua kubwa zaidi ya kijeshi dhidi ya ukanda huo wa Gaza. Uamuzi wa NETANYAHU unakuja hata katika wakati ambapo wakuu wa zamani wa jeshi na ujasusi wametoa wito wa kukomeshwa kwa vita hivyo vya miezi 22 sasa. Kwenye video walioisambaza kupitia mitandao ya kijamii siku ya Jumanne ya Agasti 5, wakuu wa zamani wa shirika la ujasusi la ndani la Shin Bet, shirika la ujasusi wa nje la Mossad na jeshi pamoja na waziri mkuu wa zamani Ehud Barak walisema serikali ya wanasiasa wa mrengo mkali wa kulia imegeuza Israel kuwa mateka kwa kuvirefusha vita vya Gaza. Shinikizo hilo jipya dhidi ya NETANYAHU linakuja wakati wizara ya afya ya Gaza inasema idadi ya Wapalestina waliouawa Israel imepindukia 61,000 tangu vita vilipoanza mnamo Oktoba mwaka 2023. Hata hivyo, NETANYAHU aliitisha siku ya Jumanne kikao cha baraza lake la usalama na ripoti zinasema wamepitisha uamuzi wa kutanuliwa kwa operesheni ya kijeshi katika eneo la ukanda wa Gaza inayojumuisha kukalia tena kwa mabavu ukanda huo wa Gaza. Hii itasababisha hali kuwa mbaya zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana